Dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa hapo baadaye, timu ya taifa Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Unatazamaje kuelekea kunako mchezo huo?
Kwanza asante, namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini mechi ya leo tunaenda kumaliza ili tutinge robo fainali.
Tumeshatinga robo fainali, unaamini kwamba mpinzani tunaenda kukutana naye ataonyesha ushindani wa namna gani, ukizingatia kwamba yeye ameshapoteza na ameshaaga mashindano akimalizia mchezo wake wa mwisho?
Kwanza mechi ya leo mpinzani anaenda kukutana naye, sababu ataweka upinzani ili aonyeshe kwamba na yeye yupo hai, ila mimi ninavyoelewa kwa kikosi chetu cha timu ya taifa ushindi tutaupata kama kawaida.
Na labda ukitazamia michezo iliyopita, michezo mitatu ya ushindani, nasema nguvu iliyotumika, inatoa tathmini gani kuelekea katika mchezo wa leo?
Moto uko pale pale, sababu wachezaji nguvu zao ziko pale pale, wanapambania taifa yao, tunapambania taifa letu. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, utakuwa wa ushindani, lakini ushindi upo.
Kikosi kinatosha kuvaana na mpinzani yoyote katika hatua ya robo fainali?
Haina shida hiyo, haina shida. Kikosi tunacho na wachezaji wapo vizuri.
Na ukiangalia nguvu inayoonyeshwa na wachezaji katika michezo iliyopita, ukitazamia kuelekea robo fainali, unaona kwamba tukipeleka ushindani zaidi kwa mpinzani yoyote kutoka kundi A?
Tukipambana tunaweza tukafika mbali, tukacheza hata nusu fainali, hata tukacheza fainali pia, hata na ubingwa tukachukua.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.